J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Ya, nimeona mashabiki wa Simba wamezuiliwa kuingia uwanjani kwa mchezo mmoja dhidi ya Constantine baada ya vurugu iliyotokea mechi ya CS Sfaxien kwa Mkapa ambayo Simba alishinda. Mimi nafahamu kuna kanuni za kutoka kamati ya nidhamu ya CAF kwamba wanaangalia utaratibu wa mchezo, ripoti ya kamisa, then wakishaona kuna hoja wanatoa adhabu. Adhabu ile kuna zile ambazo hazina bei maalum, zinatokana kutokana na madhara. Nakumbuka Esperance mwaka jana washawahi kupewa adhabu ambayo ilitakiwa kulipa milioni 700 za Kitanzania na watazamaji hawakuingia kwenye mechi zao za nyumbani. Sasa Simba wamepata moja, hii wapate funzo. Lakini kwa mimi mtazamo wangu nadhani mechi moja Simba amefungiwa ni chache. Kwa vurugu aliyofanya, mimi nadhani wangefungiwa mechi 5 na ile faini ya dola 20,000 ambayo ni sawa dola 40,000 sawa na milioni 100 kama laki 7 hivi, ingekuwa hata dola 80 kwamba milioni 200. Wewe unaweza kaona ni adhabu kubwa, lakini kama tunataka kustaarabisha mchezo wa mpira miguu kupitia watazamaji na mashabiki, huku ndo tunatakiwa tuelekee. Esperance leo washabiki wao watawapigia hadi magoti, hawatu wataka wawe na fujo tena, kwa sababu walilimwa milioni 700 point na michezo ya nyumbani bila watazamaji. Kwa nini nasema hivyo? Ili uweze kukwepa kuzungumza madhara, inabidi udili na sababu. Kama siku moja hatutaki tukutane tena kuzungumza mambo mabaya ambayo yanaweza kutokea uwanjani, tudili na sababu. Hatutaki siku moja tukutane hapa tuseme jamani, hebu tukae kimya dakika moja tuwaenzi marehemu waliokufa kwa sababu ya vurugu za uwanjani. Hatutaki. Ila tukizubaa tutaanza kufika huko. Watu washafariki uwanjani kwa sababu ya exchange ya vurugu. Nilitazama mechi kwenye TV, sikuwa uwanjani. Niliona ripoti za wenzangu walikuwa uwanjani. Niliona ripoti ya polisi, niliona matukio kwa kutazama hivi kwenye video. Mashabiki wa Simba hawakuwa na sababu yote ya kung'oa viti, kuwarusha watu ambao wako mbali vile. Hakuna excuse ya kujihami vile. Ukiwa unachokozwa, limitation yako ni kureact according to mpaka. Eti kwa sababu mimi nimemtukana mtu au mtu kamtukania mzazi wangu, basi mimi nimkamate, nimnyonge, sijui nimfanye. No, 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 sheria ina kiwango. Sawa. Kwa hiyo mimi nadhani mashabiki wa Simba walipata tuzo wa mashabiki bora wa African Football League ambayo ilianza kwa mara ya kwanza Tanzania. Wamejitukanisha kwa kile walichokifanya. Mashabiki wa Simba wamejidhalilisha kwa kile walichokifanya. Kwa hiyo ili tusiende siku moja kwenye madhara mengi, tuanze kudili hapa. Mimi ni muhanga wa hiki kilichowahi kutokea uwanjani. Mimi nishawahi kupigiwa bomu la machozi karibu na nilipokaa, umbali wa hatua 5 tu. Kichwa kiliuma siku nzima, na pale nilipokuwepo sikuweza kumaliza mechi kipindi cha pili. Hii ni mechi ya 2017 Simba na Yanga. Alifunga goli Tambwe, watazamaji wa Simba walikuwa na mhemko, waliona Tambwe ameshika, akaja akaonyesha kadi nyekundu Jonas Mkude. Hiyo ndo hakuivumilia. Wakaanzisha vurugu. Ili kuwatuliza walipiga mabomu ya machozi. Sasa kutuliza vile walikuwa wanang'oa viti. Imagine una hasira wewe na mtu ambaye hamwezi kufikiana, mnatupiana maneno. Sasa nia yako ni kumdhuru yule, unang'oa kitu cha uwanjani unamtupia kichwani kokote ili aumie, apasuke, vyovyote. Vitu vya hovyo kabisa. Havitaki hata kuchekewa.
Kwa asilimia kubwa ya watu ambao tumeweza kuhojiana nao siku ya leo, kila mmoja anakuambia adhabu ambayo Simba Sports Club wameweza kupatiwa bado ni cha mtoto sana. Kwa nini ni cha mtoto sana? Au ni kwa kuwa ni mara ya kwanza kuweza kutokea katika upande wetu sisi huku Afrika Tanzania?
No, mimi sijasema ni ndogo kwa sababu ametokea mara ya kwanza. Imagine wangefariki watu, mngesema ni mara ya kwanza wamefariki, kwa hiyo tusitoe. Lengo langu ni kwamba huko tumeshahama. Huko tumeshatoka siku nyingi. Sisi tunategemewa kuhodhi CHAN kama kwenye pamoja bid mwezi wa 8. Sisi 2027 tunaangaliwa kuhodhi AFCON. Watazamaji wetu tunawajua tabia zao tukiwazoea na kuwachekea. Ili tuwe clean na tusababishe vurugu nyingine, inatakiwa ishie hapa. Sasa Simba ni kama mfano uliotokea mbele ya mashindano makubwa. Najua wana behave kwenye maeneo mengi, lakini kwa haya ambayo wanaendelea kuyafanya, Simba wanajitia aibu, haitakiwi. Kwa hiyo mimi na maana nasema mchezo mmoja ni mdogo. Kuna wenzao Walitumia tu fataki Constantine na mechi ya Sfaxien, hawa ambao walifanya vurugu Sfaxien wakafungiwa mechi yao kutumia bila watazamaji. Ndio maana ile Simba tuliona watazamaji. Lakini wale Esperance de Tunis pamoja na ukubwa wao, jamani, milioni 700 ni hela nyingi nyie, na watazamaji wasingie uwanjani, unalipa fidia fine, afu upate viingilio, hela unatoa kwenye klabu ili uumie, inabidi urudi kwa watazamaji wako uwafundishe ustaarabu. Ndio dhamira ya hii adhabu. Kwa maana akasema mechi moja ni ndogo. Tena kwa muktadha huu nimewasikia mashabiki wa Simba walivyoipokea kwamba tumeshafuzu, hawana pressure, ni kama wao wanadai ni kama imetokea bahati nzuri. Haya, tufumbe macho na tufungue, tuwashumu wangekuwa wanahitaji watazamaji. Afu Simba na Constantine, kwa wao ingewatafuna, hatuwezi jua. Japo Simba hawahi kucheza mechi ambayo haina watazamaji, lakini kwa uwanja Mkapa story ni tofauti. Kama kuna kitu Simba wanajivunia kwa Mkapa, kimoja wapo kikubwa, atmosphere ambao wana Simba wanajaza pale. Sasa kwa kilichotokea leo wanaweza akapenya kwenye hii kwamba tumefuzu, adhabu mechi moja, alafu ukishafanya moja ukitokea kosa ya kujudia adhabu inazidi. Kwa hiyo nadhani wachukue kama funzo, sio Simba na timu nyingine yoyote, na sio lazima iwe mechi ya kimataifa, hata ya ligi kuu. Yeah.
Mchezo unaofuata dhidi ya Constantine kama ulivyozungumza, na wamesema kwa upande wao pia kwa kuwa tayari wameshafuzu basi inaweza isiwafavor sana kutokuwa na mashabiki uwanjani. Lakini kwa upande huo tulishazoea kama unavyosema kuangalia atmosphere, ukiangalia pale mashabiki wanatutazama, tunakuwa na morali ya kufanya vizuri hata kama tukiwa hatuhitaji sana hizo alama. Kwa upande wa Simba hakuna chochote ambacho kinaweza kikawafavor kwa siku hiyo ya Jumapili ambapo tena kuingia uwanjani.
Yeah. Aha, maandalizi mazuri yanaweza akawa favor, kupata matokeo mazuri kwa sababu maandalizi ya kiufundi nazungumza, wachezaji wako fit, kocha na mimi naamini kwenye mbinu za kocha Fadlu kila siku anasema ana game plan ambayo inapunguza makosa mengi kwa Simba. Imagine Malone amefanya makosa aliyofanya kuzaa magoli mawili, lakini still mechi zake anashinda, na leo hii tunaongea kwa robo finali. Constantine amesha qualify. Wana hatua moja tu kucheza mechi ya robo finali. Hawawezi kuchukulia mchezo kwa kuhitaji 100% kama ambavyo wangekuwa hawajafuzu. Hiyo moja, lakini pili, wanataka alama ili waongoze kundi. Timu ambayo inakuja kucheza kwa alama moja, maana yake lazima ijilinde sana, ishambulie kwa wakati mdogo. Haya mazingira yatafavor pia Simba. Kwa hiyo sioni kama mechi ambayo ina tension sana kwa timu zote mbili kutaka mtu kuongoza. Simba ikishinda ndio itaongoza, itafikisha alama 13. Constantine ikisare tu itafikisha alama 13, Simba atakuwa na 11, Constantine atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kwa hoja kwamba timu imeshafuzu, tension inapungua, ndio ambayo naona ni ina nafasi zaidi. Kwa mfano mechi ya Yanga na Al Hilal Omdurman tuliiona. Omdurman alikuwa amequalify, wameanza mechi slow, Yanga wakawafunga goli mapema, muda ambao wanaamka angalau wapate sare, ikashindikana. Lakini what if angekuwa hajafuzu, hatuwezi jua mechi ingekuwaje, lakini walituonesha muda ambao hawajafuzu walipata ushindi kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa hoja kwamba Simba nani wote wamefuzu, wanatafuta tu kiongozi, mechi haina tension sana.
Mashabiki wa Simba kutoingia uwanjani kidogo imekuwa ni vurumai, kwa sababu tukiangalia timu ya Simba Sports Club kama ulivyosema iliweza kufanikiwa kupata tuzo kwa upande wa kujaza mashabiki, yani mashabiki bora katika upande wa uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku Young Africans kelele zikiwa nyingi kwamba wanafanyiwa sana hamasa, lakini mashabiki wao kutokeza uwanjani ni nadra nadra, yani watakuja sawa, lakini sio kama vile ambavyo watu wengi wanatarajia kuwepo. Hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Simba Sports Club, je, inaweza ikawa chachu kwa Young Africans kuweza kuja uwanjani katika mchezo unaofuata?
Umuhimu wa ule mchezo unawafanya watazamaji wengi wa Yanga watake kwenda kushuhudia historia nyingine. Inawezekana huu umuhimu utawafanya waende uwanjani. Ila michezo yao mingine ya nyumbani nimeona namba ikiwa ndogo. Kuna muda unaangalia unasema, kwani Yanga wamefungiwa? Mbona watazamaji wachache? Au wameambiwa waingize mwisho wa 30 tu. Mbona watu wachache? Omdurman watu wakuwa wengi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mtindo wa hamasa ambao wanatumia Yanga, wanahitaji kukaa wajitafakari, waone kwamba je, tunawafikia wahusika kwa ukubwa kiasi gani? Unaweza kufanya hamasa ya kwenye vyombo vya habari watu wakaongea, hamasa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwingine haijamfikia, haijamgusa. Unaweza kufanya hamasa tawi moja, lakini mifumo ambayo ya hamasa tumeona imeprove kwa wapinzani wao ni kama ambavyo rafiki yake Ali Kamwe Ahmed Ally anavyofanya. Anatembea kwenye matawi wiki nzima, anahama matawi, ana coordinate mashabiki kwa idadi kubwa wanakutana, anawaaminisha wale wana Simba yeye ni miongoni mwao, anakuwa nao pale, wanaongea nao pale, wanapiga nao picha pale.
Kwa hiyo uwanjani hawamsaliti, wanajitokeza kwa wingi sana kusema kweli. Ahmed Ally kwenye hilo unampa big up, amejitahidi kweli kweli. Kwa hiyo kwa Yanga kuna hii njia ya hamasa ambayo ni mojawapo, lakini cha pili tusisahau kwamba Yanga kimataifa kwenye hii michezo crucial hawakuwa nayo mengi na muda mrefu walikuwa wafiki hizi hatua. Yawezekana wanaanza kufika, hii itajengeka. Umeona? Nakumbuka msimu ambao walikuwa na kampeni nyingi za kimataifa ni ule ambao walikuwa wamefika finali kombe la shirikisho. From there walikuwa wamekaa muda kidogo hawajafika stage za juu wala kupata zile mechi kwamba do or die. Lakini kwa Simba wao wamepata nyingi sana. Wana za AS Vita mbili, wana Canada Devils, wana mechi ya African Football League, wana mechi za Wydad za robo zile, wana mechi ya Al Ahly. Kwa hiyo wana michezo mingi ya kuhamasisha kwenda kujaza uwanja, imeshakuwa kama tabia yao sasa. Yeah.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo, tubaki kwa mashabiki wa Simba hapo. Tumeona tayari walikuwa wameshaanza kununua tiketi, lakini kwenye mitandao ya kijamii tunaona comment za wana Simba wakitamani kuichangia klabu yao kutokana na kile ambacho kimetokea. Labda hii inaleta tafsiri gani kwao?
Wananiambia wao wamejua walipokosea, kwa hiyo wanataka kuwapunguzia maumivu klabu. Wengine wako tayari kutaka kuchanga. Iko mimi sioni kama ni kitu kibaya. Ni sawa tu na wao wanawajibika. Sana sana unaweza kuwapongeza tu kwamba mtu aliyepelekea kosa amejutia, anataka kuwa sehemu ya kupunguza maumivu. Ni kitu kizuri kwamba wachange wapunguze klabu kuumia kwenye ile milioni 100 na kama 700,000. Sijajua kama wataweza kuzifikia zote, lakini kwa hicho ambacho watachanga kwangu ni concern nzuri. Kwangu ni kitu positive kabisa. Sina shida nacho. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.